Mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba jumla ya wasichana 5 wamenajisiwa katika kipindi cha chini ya miezi 2 katika kijiji cha Makongeni kule Kinondo, kaunti ya Kwale.
Na watoto hao ni wa shule ya msingi ya Makongeni ambapo mmoja wao mwenye miaka 14 alibakwa mara kadhaa na jamaa anayeaminika kuwa mraibu wa dawa za kulevya.
Nicky Gitonga anaangazia kukithiri kwa visa hivyo vinavyoaminika kuchangiwa na kuwepo kwa zaidi ya vilabu 10 vya pombe katika makazi ya wenyeji wa Makongeni.
Kitongoji cha Makongeni ni kitongoji kinachoonekana kuwa shwari, lakini ndani ya nyumba hizi na misitu iliyopo kijijini humo zinatumika na akina yaye kama mawindo ya kuwavizia wasichana wadogo. Amina si jina lake halisi, msichana wa miaka 14, ni mwanafunzi wa darasa la 7, anatueleza namna alivyofanywa mtumwa wa ubakaji.
Waniforce mara nkienda dukani, waniita humo kando kando, yanipiga anipige mpaka asubuhi.
Na sio mara moja tu.
Huyo mvulana alikuwa akinichukua na kunipiga na kunibaka, mimi hata siwezi jua mara ngapi, sababu ilikuwa mara nyingi sana.
Jamaa wa miaka 25 ambaye tayari amekamatwa na polisi anadaiwa kumtendea unyama banati huyu na kumtishia maisha. Na hapa Amina anatueleza namna alivyotendewa unyama vichakani na kwenye vichochoro vya kijiji hiki bila ya kupata usaidizi.
Anivute hivyo mara kule kiwanjani, mara alikuwa kule shule, na akinivuta kama hivyo ana kisu.
Sio Amina pekee aliyedhulumiwa jinsi hii. Wanafunzi watano katika shule ya msingi ya Makongeni wakijipata mtegoni, wawili kati yao wakipata ujauzito, usimamizi wa shule hiyo ukikataa kuzungumza nasi. Kuwepo kwa vilabu vya pombe haramu kama vile chang'aa na busaa katika makazi ya wenyeji kukitajwa kama chanzo cha wasichana wadogo kudhulumiwa kimapenzi.
Kama mnavyojua, walevi wakishalewa hawachagui la kuongea wala la kufanya nini.
Na mambo yote hayo, wakati watu wazima wanafanya mambo hayo, wanaoathirika zaidi ni watoto.
Nataka Salimu ahukumiwe kwa hichi kisa anachonifanyia, si vizuri kunifanyia hivi.
Sasa kama wewe umeshika kisu, mwisho wake ilikuwa ni nini?
Huku wenyeji nao wakitaka serikali kufunga vilabu hivyo vya pombe mara moja, kwani kunahatarisha elimu ya mtoto wa kike.
Mangwe ziondoke zote, wauzaji bangi nini.
Bila shaka ni jukumu la wakazi wa Makongeni na vitengo husika katika serikali kuona kuwa wanasitisha ukatili unaotendewa wasichana wadogo katika eneo hili. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Makongeni, kaunti ya Kwale.